Salamu alaikum wabarakatuh. Napenda kushukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, alivyoweka vinavyoonekana na visivyoonekana. Pia napenda kumwombea Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na baraka zake anazotujalia sisi, basi lazima tumshukuru. Na pia napenda kuombea Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake anaotujalia sisi sote waja wake tunaomshukuru na kumuomba kwa kila jambo, maana anatusaidia masuala yetu yanaenda vizuri na maisha yetu yanakuwa ni vizuri. Pia napenda kutoa pole kwa Watanzania wenzangu, kwa watu mbalimbali, basi na tatizo lililotukumba, basi Mwenyezi Mungu aweze kuturehemu na Mwenyezi Mungu aweze kutuwekea upendano baina ya sisi, na Mwenyezi Mungu aweze kutulinda wote kwa ujumla, tuweze kuwa na hali nzuri, na Mwenyezi Mungu aweze kutuepushia magonjwa mbalimbali yanayotuandama, naye Mwenyezi Mungu atufanye tuwe wamoja na tushikamane wote kwa pamoja, wote tuwe kitu kimoja, na Mwenyezi Mungu aibariki Tanzania, na Mwenyezi Mungu haibariki Afrika. Mwenyezi Mungu hatubariki wote, na tuweze kuwa na maisha mazuri na tuweze kuwa na amani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na baraka za Mwenyezi Mungu. Basi nimependa kushukuru yote. Basi naendelea na masomo yangu na mada yangu inayopatia hapa kila siku, pia na masomo ambayo unajifunza hapa kupitia ukurasa wangu wa Dr. Sharifu. Leo nimeletea somo zuri ambalo litakupendesha ili liweze kukusaidia au uweze kujifunza vitu vingi kupitia ukurasa wangu. Basi wewe kama ni mgeni ndio umeingia leo, like, share na subscribe hapo uweze kupata masomo yatakao kuwa yanatoka ya kwanza na yaweze kukufikia na uweze kupata elimu nyingi kupitia ukurasa wangu wa YouTube na vipindi vyangu na hii chaneli yangu, uweze kujifunza mambo mengi mazuri na mazito. Basi leo hapa mbele yetu nimeleta shanga za kila aina. Hapo utakapoona kuna shanga nyeusi, hapo utakapoona kuna shanga nyeupe, hapo utakapoona kuna shanga nyekundu, hapo utakapoona pia kuna shanga za bluu na pia kuna njano. Utaona shanga tofauti tofauti. Leo nataka nikupe matumizi ya shanga. Shanga zinafanya nini? Zinatumika nini? Zina faida gani? Zinaleta nini? Basi wewe kama una mambo yako ya kimizimu, basi au una masuala yako ya nyumbani kwenu, basi ushanga mzuri wa kuvaa ukakuvutia mambo yako yakao mazuri, baraka na maono yako yakao mazuri, basi tumia ushanga mweupe. Funga katika mkono wako. Wengine wanafunga kiunoni. Wengi wanafikiri ushanga tu ni kufunga kiunoni, au wanafunga kiunoni mradi tu kwamba mambo mengine yale, lakini hamna. Ushanga na mambo yako na matumizi mazuri, na pia ni ushanga unaleta bahati katika mwili wako. Kama ulikuwa hujui, ushanga unaleta bahati. Unaweza ukatumia ushanga wako mweupe kwa unafunga kwa kuvutia masuala yako ya bahati, masuala yako mazuri, au ukafunga kiunoni ushanga mweupe, au pia ukafunga ushanga mweusi. Huu unasimamia kwa masuala ya uchawi, yani wale watu wa kuandama kwa ubaya ubaya, basi ukiwa umefunga ushanga mweusi, basi unakusaidia wewe kukukinga wewe na wale watu wabaya, ili mambo yake hata akituma baadhi ya vidawa vinakuwa vinakufa nguvu kulingana na ushanga mweusi. Pia ushanga wa bluu ni ushanga ambao unahusiana na masuala ya bahari, yaani unahusiana na masuala ya mvuto katika mwili wako. Ukiwa nao ushanga huu unakuvutia bahati, mfano kwenye masuala yako ya nyota inakuwa ni mazuri ukiwa umejifunga ushanga huu, au ukiwa umeuvaa ushanga wa bluu, basi unakuvutia bahati zako na zinakuwa ni nzuri. Pia ushanga mwekundu ni ushanga unaosimamia kwa mambo ya hatari hatari, kwa mambo mabaya. Pia ni ushanga mzuri, unaweza ukafaa kwenye mkono au kiunoni na ukakusaidia masuala yako na akaenda vizuri. Basi ushanga unatumia katika masuala ya utengenezaji wa jini au kutengeneza chuma ulete. Basi ushanga unatumika kutengeneza chungu. Kuna vitu baadhi vinawekwa katika kile chungu, vikishawekwa vizuri chungu hicho kinafungwa ushanga hizo shanga saba. Kishafungwa kuna maneno maalum ambayo inatakiwa uzungumze. Kishafungwa kitachukuliwa, kitapelekwa sehemu maalum, kitakaa ndani ya siku 7 au polini. Kishatoka pale kitakuja, kuna vitu ambavyo vinatakiwa viwekwe mle, kitafanya mambo ya ajabu kuhusiana na masuala ya chuma ulete. Hiyo ni hapa tu fununu inavyokuwa inatengenezwa. Pia chuma ulete kuna njia nyingi, unaweza kutengenezwa dawa maalum ikawa inamwagwa. Ndio maana unaweza ukakuta katika maduka, unaweza ukaenda asubuhi ukakuta maji yamemwagwa katika duka yako au barabarani au njiani. Hiyo ni utaalamu unaotengenezwa wa kichawi ambao unatumia kuibia mtu pesa. Unaweza ukafika pale ukaibiwa hela yako bila kujua imechukuliwa vipi. Hiyo ni mbinu nyingine ambayo inatumika. Dawa inamwagwa chafu, maji yanamwagwa katika milango, basi unakuwa unaibiwa chuma ulete bila kujua unaibiwa namna gani. Hiyo ni njia nyingine. Pia shanga hizi zina matumizi mengi katika masuala ya kiganga. Waganga wengi wanatumia, wanavaa, wengine wanatumia kuvaa shingoni, wengine wanatumia kuvaa kiunoni. Zinaleta, zinakuwa ni karibu sana na wale watu wako katika kutumia shanga. Zina matumizi mengi na zina mambo mengi. Zinatumika katika masuala ya tiba pia, zinachanganywa na dawa baadhi, zinatengenezwa vizimba, zinatumika katika masuala tofauti tofauti. Hizo ndio masuala ya shanga. Shanga zina mambo mazuri, zina mambo mengi, zinatumika katika masuala kuvuta majini, kuvuta masuala mbalimbali, wanatumia masuala ya ndagu, wanatumia masuala tofauti tofauti kwa kutumia shanga zikiwa zimechanganywa na baadhi ya vitu. Pia zinatumia katika masuala ya kutuma makombola, kuvuta wateja, kutengenezea majini, kutengenezea vitu vya ajabu. Basi ni shanga zina mambo mazito na zina mambo mengi kuanzia hapo. Pia na hizi hapa zina mambo mazito pia, zinatumia katika masuala mbalimbali ya kimizimu, kuvaa shingoni, kuwa nao pia ni kinga, pia tumia katika masuala mbalimbali mazito. Basi leo nimeletea faida hii, pata katika namba zangu za simu 0745382890. Mimi ni Dr. Sharifu, nimeleta habari hii na somo hili. Mwenyezi Mungu.